Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abu Unaba radhiallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, idha arada Allahu biabdi khairan asalahu, Allah subhanahu wa ta'ala anapomtakia mja wake kheri humpa asali. Qila, kukasemwa au kukaulizwa, wama asalahu, vipi Allah subhanahu wa ta'ala atampa asali mja wake? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yaftahu Allahu azza wa jalla lahu amala saliha qabla mautihi, Allah subhanahu wa ta'ala humfungulia akawa ni mwenye kufanya matendo mema kabla ya mauti yake. Thumma yakbidhu alayhi, kisha Allah humfisha hali ya kuwa ni mwenye kufanya vitendo vyema. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha ya kwamba mwanadamu siku zote watakiwa uombe mwisho mwema, ufe hali ya kuwa ni mwenye kufanya vitendo mema, kwani Allah subhanahu wa ta'ala akikupenda atakupa mwisho mwema. Na watakiwa siku zote ukimuona mwenzako anafanya mambo mabaya, mlinganie na umuombee kwa Allah ambadilishe, lakini usimdharau, usimkebei, kwa sababu hata wewe hujui mwisho wako. Siku zote tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tusife isipokuwa ameturidhia na tumekufa hali ya kuwa ni Waislamu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.